I think he's in six.
Thank you.
Yes, he's in six. I can see the wheel. Come on, Hilmy! Come on, Hilmy! Come on, Hilmy! Go on, Hilmy! Go on, Hilmy!
Mambo vipi popote pale ulipo, karibu tena katika kipindi cha Tupige Story, kipindi kinachoajia kupitia Swahili Media Network. Kama kawaida, naitwa Omar Hussein ambaye ni mtayarishaji, mwongozaji, vile vile ni presenter wa kipindi. Leo tuko tena katika mitaa ya London kule nakutana na mwana Paralympic kutoka katika mji wa Hounslow, ni Hilmy Shawal ambaye leo tunakuja kuzungumza naye kutaka kujua, kwa sababu kama mnavyojua, kama a week and half ago alipata mwaliko wa balozi wa Tanzania. Kwa hiyo alikwenda kumuona, tunataka kujua mengi kuhusu nini amezungumzwa kule, kipi kimejiri, na vile vile tupate kujua katika safari yake aliyoenda Zanzibar katika half marathon ya GBV. Kwa hiyo baki nami ili tupate kumsikia Hilmy. Hilmy, karibu tena katika kipindi chetu.
Asante sana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mambo vipi?
Alhamdulillah.
Bwana, kuna good news ya kukuona kwanza una flagi ya Tanzania, lakini kabla tujaingia huko, mwishoni mwa mwaka jana, nafikiri ilikuwa mwisho wa mwezi wa Novemba, ulikuwa una project kule Tanzania ya half marathon. Labda ungetueleza kwa ufupi kabisa ile project vipi, ilifanikiwa kama vile ulivyotegemea ama kulikuwa kuna chochote ambacho labda hakikwenda vile ulivyotegemea?
Kwa kweli, kwanza natoa shukrani zangu kwa wewe kunialika tena mara pili na Mungu kunileta hapa. Stop GBV Marathon, half marathon ilienda successful alhamdulillah, na kwa kweli najua aim yao ilikuwa kina mama walokuwa na watoto walemavu wa stop, wasaidie. Kuna baba wanakuwa hawapendi wengine watoto wao wakuwe walemavu. Na nilivyosikia hii project nilisema yes straight away, kwa sababu mimi mwenyewe nina charity yangu kuwasaidia watu walemavu kupata facilities kama ninavyopata mie huku UK.
Ndio. Unahisi marathon ilifanyika vizuri na malengo yote yalifikiwa 100%?
Alhamdulillah kila kitu kimeenda fresh, lakini najua nyumbani bado watu walemavu bado wanafichwa, na tuna try our best kwenda mbele, lakini kila ukienda mbele unaona wengi bado wamefichwa, bado wamefichwa, na kwa kweli bado inaniuma, lakini na target yangu kuifikisha, na inshallah kwa uwezo wa Mungu na familia yangu tutaifikisha inshallah.
Amin. Mungu atakufanyia wepesi, utafanikiwa katika hilo muhimu, nia yako iko njema kabisa.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Sawa. Kama wiki moja na nusu iliyopita hivi nilikuona mzee umetinga ubalozini pale na mambo mazuri kabisa. Labda utuambie kwa ufupi kabisa ile safari ya ubalozini, nani aliyeiandaa, au ni wewe uliomba ama balozi alikualika?
Kwa kweli kuna sasa hivi naona kama namuita agent wangu Uncle Saleh anatoka Leeds, kanitumia message kama kuna opportunity kumuona balozi akupe bendera ya Tanzania, ndo hii hapa alhamdulillah umepewa.
Okay. Mashallah.
Anipe opportunity, kishasikia good news kama mimi nitakuwa mwanzo katika Paralympics nita represent Tanzania, na ile opportunity sijaweza kui turn down. Kanipa bendera alhamdulillah, nilienda na mamangu, yeye mwenyewe kafurahi sana kama na represent nyumbani, na amezungumza na baba as well na familia wako very proud ku represent nyumbani alhamdulillah.
Sio familia tu, hata sisi tuliokuwa hapa Europe ama especially UK ambaye tunakujua na tumeshakufuatilia katika michezo uliokuwa unaifanya, ni very proud ya kuifanya Tanzania Mtanzania wa mwanzo kwa unaiwakilisha Tanzania katika race za Paralympic. Labda kabla sija kuuliza reason kwa nini umechagua Tanzania badala ya Great Britain, unaweza ukatuambia labda balozi wewe alikudokezea nini, alikuambia kitu gani ambacho umehisi yes, sasa hivi kweli I feel like niko tayari kuipresent Tanzania?
Kwa kweli ilivyoanza nilikuwa ndani ya system na Great Britain ya development team yao, lakini walikuwa hawanioni kama mie mzuri, hawanioni kama na sija progress. Sasa nikakaa chini, nikakaa na wazazi wangu na kocha wangu, na nikasema unajua sasa hivi bora nifanye history, na kwa kwao itawa wao wako proud na itakuwa wao wako even more happier kama na represent Tanzania. Na mie nka sit down na hata my siblings nimezungumza nao na akasema, you know what Hilmy, if kwa wewe tunavyokujua you're all about history, you break barriers, you do what you don't see yourself as someone who has a disability, you always aim high. Na nikasema you know what, nita aim even higher inshallah. Na nilivyoenda kumwona balozi 2 weeks ago, last week, 2 weeks ago I think sasa hivi, nilienda kumwona akaniambia kwa kweli charity yako kutoa vigari over 5,000, huwezi kuimagine kama wewe mtu mlemavu unatoa over 5,000 vigari, ukatoa magongo, Pampers, ukatoa all those facilities na wewe mlemavu. Na kwa kweli akaniambia hii bendera hii nakupa with emotion na very proud, kwa sababu huwezi kuamini kama mtu kama mie kufanya kama hivi, na si peke yangu, najua na my team Hilmy Charity, kina Salmini, my parents, my Uzi nilifanya delivery, my brother alhamdulillah Junaid kenda kudeliver Leicester, Northampton, Milton Keynes, my sisters Noreen na Taylor, na my parents obviously were toka weeks ahead walivyokuwa, they worked tirelessly, na kina my aunties, the whole team Hilmy Charity walivyoifanya every time, see just last week, every single time wanavyofanya, huwezi kuamini, they work too hard, too hard.
Ndio.
Mamangu throughout the charity, ile siku ya charity labda she had 3-4 hours sleep.
Sawa. Kwa hiyo tutaizungumzia tena Hilmy Disability Charity Organization kidogo, ili watu tupate kujua namna gani kama tunakuwa tuko tayari kuichangia, basi tuwe tunajua namna gani tunachangia. Unasema umezungumzia reasons za kufanya wewe labda kuiwakilisha Tanzania badala ya Great Britain, na moja ya sababu ambazo labda wao wamekuona ni mtu ambaye probably you are not good enough kuiwakilisha GB, lakini kwa sisi tunaokujua ambapo ni mtu ambaye wewe mwenyewe hupendi ku give up, unapenda kila kitu lazima kiende pale mwenyewe unavyotaka. Unajisikiaje sasa hivi? Manake unakuwa ni Mtanzania wa kwanza kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika Paralympic Paris mwaka huu.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu toka mmefanya hii announcement ya Tanzania, alhamdulillah, mmepata so many blessings. Kila opportunity nilopewa alhamdulillah, mmeikamata kwa mikono miwili alhamdulillah. Mungu alionipa nimeshukuru sana, so many opportunities, filming as a Tanzanian athlete alhamdulillah. Unajua huwezi kuamini the opportunities nilopewa na nitopewa inshallah kwenda mbele kwa uwezo wa Allah.
Allah atakufanyia wepesi katika hilo.
Amin.
Hilmy, na jua mambo ni mengi, muda mchache, lakini tutajitahidi tuyakate kidogo, kwa sababu kwanza Umetoka mazoezi, mimi nimekubana hapo hapo, sijataka nikupe muda hata kidogo.
Ah, no problem, mimi nipo.
Okay, sawa. Kuna kitu ambacho umekigusia kidogo katika swala zima la charity organization yako wewe ambayo unafanya kama unavyofanya. Tunajua umeshapeleka baskeli ya zaidi ya 5,000 Zanzibar kuwasaidia walemavu, lakini bado nataka nirudi tena kwa wale ambao labda wako tayari kukupa au kukuunga mkono wewe katika kusaidia hili, labda wewe utakuwa unahitaji msaada zaidi wa kitu gani ili watu wapate kusaidia, badala ya kwa sasa kuna Hilmy pekee, lakini society nzima inakuwa inampa Hilmy, Hilmy anapata nguvu naye anazidi kuongeza jitihada za kuwasaidia walemavu Zanzibar.
Kwa kweli mie unajua Said, na msemo wazungu ana msemo ya Tesco, every little helps. Na hata ukitoa, huwezi kuamini, hata ukitoa ile 10 pound au 5 pound, hujui itamsaidia wazazi wa huyo mtu mlemavu na huyo mlemavu mwenyewe, hujui, kwa sababu unaweza kuona kwa wiki watu wana spend pauni 10 au pauni 15 au pauni 20 kwa take away tu, kwa take away tu, lakini hiyo 10, 15, 20 pound inaweza kwenda kutusaidia na sie Hilmy Charity twende mbele, wasaidie walemavu wenzetu, wasaidie walemavu wengi, kwa sababu huko Pemba huko kuna wengi, kuna wengi sana. Na kwa sasa hivi mie lengo langu is always gonna stay the same, kuwasaidia walemavu kule Tanzania na hasa Pemba kuna walemavu wengi, na mie I've always learned to not give up, kwa sababu najua ndo nilivyozaliwa na familia yangu. I won't give up, na I hope inshallah after this watu contact me or contact you to come together tusaidie charity yetu, si charity yangu, charity yetu kwa sote, kwa sababu kama ulivyosema we mwenyewe uko proud to go, first Tanzanian wheelchair racer Paralympic. Na I hope tuta come together inshallah kwenda mbele kwa si ku represent Tanzania tu na charity yetu inshallah.
Sawa sawa. Kitu chengine nachotaka kujua kutoka kwako Hilmy, najua wewe ni multi skills person. Wewe nimekusikia una beji ya ukocha wa football.
Yeah.
Umecheza basketball, sasa hivi uko katika race za baskeli katika mashindano makubwa makubwa. Labda kwa kuwa wewe unakuwa Mtanzania wa kwanza kuiwakilisha Tanzania katika Paralympic, na tayari tumeona ushakuwa una msaada, unapeleka baskeli za kuwasaidia kwenye matembezi yao tu ya kawaida. Umefikiria labda kuwatizama walemavu ambao labda watakuwa wana kipaji, kuwasaidia na wao kupata fursa ya kuiwakilisha Tanzania katika Paralympic katika miaka ijayo?
Kwa kweli hiyo yes, nilifikiria sana na rafiki yangu, ndugu yangu Adil, yeye mwenyewe mlemavu huko Afrika, na nilivyozungumza naye kuhusu hii wheelchair racing kwa nita represent Tanzania, alifurahi sana, anasema brother, hii dream yangu ilikuwa hii. Nikasema basi hii dream yetu sasa, hii dream yetu sasa, kwa sababu tupo pamoja always, mimi na yeye every week nazungumza nini na nini, tuna project zetu za motivation za disability kwenda mbele inshallah, ningeenda Afrika tena. Na kwa kweli project yangu nimeshazungumza na makocha yangu huku tunaye wheelchairs za racing tunaweza kutuma huko Afrika inshallah, tu wasaidie na wao wapate opportunity kufanya wheelchair racing, kwa sababu naona tumefungua stadium yetu Amani Stadium na kuna beautiful track huko. Inshallah nikienda Afrika nitaenda kufanya mazoezi inshallah.
Beautiful. Naam. Sawa sawa. Bwana Mungu akusimamie kwa kila jema ambalo unataka kulifanya.
Amin inshallah kwa sote.
Sawa, labda kuna kitu gani ambacho unataka tuzungumze au utuambie Watanzania tukijue kutoka kwako kwa sasa hivi ambacho hatukijui?
Kwa kweli kila mtu ananijua Hilmy Faria Shawal Zam. Alhamdulillah, jina kubwa hilo, na kwa mie hilo jina toka marehemu wetu babu yangu Shawal Zam kafariki, unajua nimepata motivation even more kutunga, ku protect ile jina la Shawal Zam sasa mmekuja kuli protect even more, unajua ku make sure yeye yuko proud of me na bibi yangu Bi Asma marehemu, na yeye kwa moyo wangu always nkienda mazoezi, nkienda wapi, na hasa mazoezini even more, katika kichwani always wapo. Nikasema every training session, alhamdulillah, I always want to perform my best to make sure they're proud. Na kwa kweli nilovo announce kama nita represent Tanzania, nilihisi moyoni walikuwa very happy, wamefurahi sana, lakini bado sija stop. Me target yangu until I get on the start line inshallah at the Paralympics, hapo ndo nitatulia, na hata nikifika huko inshallah, my aim is just to elevate as high as I can.
Naam. Sasa umelitoa jina kubwa Afrika, limefika Uingereza, sasa hivi unaanza kulitangaza, itakuwa Ulaya na duniani kote. Inshallah Mungu atajalia utafanikiwa katika malengo hayo.
Amin kwa sote, asante sana.
Nimefurahi sana kuwa na wewe tena.
Na mimi nimefurahi pia.
Shukran sana.
Shukran.
Wapenzi watazamaji, huyo ni Hilmy Faria Shawal. Kama mlivyomsikia, ni mtu ambaye kwanza kushindwa kwake ni mwiko, hakubali kushindwa, na anapopanga malengo basi lazima malengo yake yatimie. Tumezungumzia half marathon ambayo alikwenda mwezi wa Novemba mwaka jana, anasema lengo lake limefikiwa. Vile vile alizungumza na sisi mwaka jana, akawa anazungumzia kuwa ana plani ya kuiwakilisha Tanzania, kwa hiyo nalo hilo limefanikiwa. Na 2 weeks ago alikwenda kwa balozi, alipata mwaliko, akakabidhiwa bendera. Kwa hiyo kuanzia sasa, popote utakapomwona Hilmy katika track ya mashindano, basi anakuwa anapeperusha bendera ya Tanzania. Ana wazo la kutaka kuwasaidia walemavu wenye talent kule nyumbani, hasa wale ambao watakuwa labda wako katika fani za michezo, wakiweza kuweza kushiriki katika track na kuja kwenye mashindano, basi inshallah Mungu amfanikishe afanikiwe katika hilo. Vile vile kuhusu charity organization yake, kama alivyosema, ni inasaidia watu wengi, lakini watu wengi sana hawaitambui kivile sana, lakini tunachoomba sasa hivi tushikamane kwa pamoja. Charity ina jina la Hilmy Disability Organization, lakini sio kwa ndio ya Hilmy peke yake, kwa sababu kupeleka vibaskeli 5,000 maanake kawasaidia walemavu 5,000 waliohitaji baskeli. Lakini si baskeli tu, wanapeleka magongo, wanapeleka nguo na vitu vingine tofauti tofauti. Kwa hiyo popote pale ulipo, kama utakuwa uko tayari kuchangia, details tunaziweka hapo chini kwa njia yoyote, kiasi chochote. Kasema hapa kuna msemo wa Tesco unasema every little help, kila kidogo kinasaidia. Kwa maana hiyo nasi tuwe tayari kumsaidia. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Kwa leo tuishie hapa, kwaherini.